Sawa chumvi.
Sawa, sasa tumeamka naye bwana Alex, na moja ya vitu ambavyo Alex tumekuitia hapa,
Leo umeamka mgongoro alfajiri leo.
Ndio.
sisi tunataka ufafanuzi wa kikanuni. Wewe umekuwa mbobevu mwanasheria, umeona bwana, tumeona huu sintofahamu ambayo imejitokeza. Kwanza Jumamosi mechi haikuchezwa, baadaye kwa sababu kwanza tulipata fununu sisi kwamba bwana kamati ile inaenda kukaa inaenda kuahirisha mechi. Mimi nilipata fununu toka saa 5:05 nilizipata, na wewe ulizipata kwamba bwana kuna kamati inaenda kukaa itaahirisha tu hii mechi, na kweli baadaye taarifa ikaja imeahirishwa ile mechi.
Wengi tulizipata hizo.
Watu wamejiandaa, kuna watu mama ntilio walikuwa wamejiandaa na futari kule jioni, washanunua miogo yao vitu gani yani, wadhamini wa ligi hii, waonyeshaji wa mechi walishachukua nao mahela matangazo.
Kabisa.
Unaona watu mashabiki wamesafiri kutoka mikoa mbalimbali, wameingia wamekuja mjini Dar es Salaam, shughuli haikuwepo. Sasa kikanuni imekaaje? Kwa sababu swala anasema lilianzia kwamba watu walizuiwa wasifanye mazoezi, ghafla mechi imeahirishwa. Hii unatuambiaje Alex?
Na mimi naomba nitoe angalizo kabla sijaongea kwa makusudi kabisa.
Ndio.
Katika mjadala huu utawaliwe hisia tuziache.
Jadi sogea kidogo.
Ndio, sahihi kabisa.
Maana huu kuna hisia kali sana. Kwa Alex, naomba utulie kama mwanasheria. Uzuri wanasheria huwa hawana hisia.
Ndio.
Sababu wanaongozwa na miongozo ya sheria na kanuni zake na taratibu zake.
Ndio.
Hawana hisia.
Ndio. Ndio.
Hata kama mteja wake anaenda kunyongwa, hata ndo basi tena sheria ishaendelea. Kwa hiyo tunaomba Alex atuongoze.
Ndio.
Sababu Alex sio tu umemtambulisha kama tu mwanasheria, ni mwanamichezo, mdau mkubwa wa soka.
Mwanamichezo ni kweli, mdau sana.
Ameshiriki kutengeneza baadhi ya kanuni unazozijua wewe na sheria zinazoongoza utawala wa soka nchini.
Ni kweli, ni kweli. Ni sahihi kabisa.
Amekuwa kwenye zile kamati za sheria ndogo ndogo na kubwa kubwa.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo
Mwenyekiti.
Mwenyekiti ni kweli.
mwenyekiti, kwa hiyo hili ni eneo lake.
Mwenyekiti sio.
La kujidai.
Yawezekana hiyo kanuni aliandika yeye. Bwana nimesema but Alex, karibu nimekutambulisha vizuri.
Hapana. Gerard, asante sana. Gerard, kwanza mimi nashukuru kwamba umesema kile ambacho nilitaka kukisema mwanzoni, kwamba mimi nitazungumzia weledi kwa maana ya kanuni, bila kuweka hisia na bila kuonyesha mtizamo wote ambao ni tofauti.
Ndio. Ndio.
Kanuni zinasema nini?
Ndio.
Kisheria, kwanza sheria ikitungwa ili kuipa nguvu ya utekelezaji huwa zinatungwa kanuni. Kwa hiyo kanuni ni mahususi kwa ajili ya utekelezaji wa sheria fulani. Sasa mchezo wa mpira wa miguu unatawaliwa na sheria na kanuni, lakini kila mashindano yana kanuni zake, katika maana kwamba kanuni ni specific, ni mahususi kwamba kanuni inasema nini, na kila kanuni ina mantiki yake, ina dhamira yake, ina sababu yake, na kila kanuni ina athari zake pale ambapo inatokea kwamba kanuni hiyo imevunjwa.
Ya uwepo wake.
Na maana ya kuiwekea athari ni nini? Ni kumfanya yule aliyepewa mamlaka ya kufanyia uamuzi asilaumiwe kwa athari zile ambazo kanuni ikiacha wazi mtu anaweza akasema athari yoyote. Kwa mfano, kwenye sheria ya kanuni za adhabu inasema hivi, mtu akiiba atahukumiwa pale itakapothibitika, atahukumiwa kifungo cha miaka 7. Kwa hiyo hiyo inampa hakimu, inampa zuio kwamba asimfunge miaka 8 au 10 au kumnyonga, kwa sababu akifanya hivyo atakuwa hana mamlaka. Sasa kwenye mchezo wa mpira wa miguu, hali iliyojitokeza bila kutaja nani alifanya nini, hali iliyojitokeza Jumamosi mpaka mpira kuahirishwa, kwa mujibu wa taarifa mbalimbali zilizotolewa, inaonekana kwamba kulikuwa kuna malalamiko ambayo ya klabu moja haikupewa nafasi ya kuweza kufanya mazoezi kabla ya mechi siku inayofuata. Na taarifa iliyokuja baadaye ni kwamba klabu hiyo kwa tuhuma hizo haiwezi kushiriki katika mchezo huo. Sasa hali hiyo je, inaelezwa na kanuni au haielezwi?
Naam.
Kanuni zinaeleza kwamba klabu ambayo ni mgeni atapewa nafasi ya kufanya training kwenye ule uwanja au mazoezi kwenye ule uwanja kabla ya mechi ile. Ikitokea hajapewa nafasi ile kwa sababu zozote zile, amenyimwa, amefanya nini, nini kifanyike? Sheria au kanuni inampa nafasi yule muathirika wa tukio hilo kupeleka malalamiko yale kwenye chombo kinachoendesha mashindano yale. Nakumbuka kwamba kwa mujibu wa sheria lazima hali hiyo itokee kwanza ndipo ifanyie maamuzi. Huwezi ukaifanyia maamuzi kwa hisia. Hali ile lazima itokee kwamba huyu klabu hiyo haijafanyiwa hiyo haki, nini kinatokea? Kanuni inasema, inakwenda mbali zaidi, Na kutoa adhabu kwamba yule aliyesababisha hivyo atapewa adhabu. Kwa hiyo ikipelekwa katika malalamiko hayo, ikipelekwa kwenye chombo kinachofanya maamuzi, kazi yake kubwa ni kutoa adhabu iliyoainishwa kikanuni ambayo ni faini, na sio kuahirisha mechi, na sio kufungia mchezaji, na sio kutoa adhabu nyingine yoyote. Na kanuni hiyo imefanya hivyo ili kuidhibiti ile hali na ili kuidhibiti kamati ile isilete hisia zake kutoa adhabu ambayo haipo. Kwa hiyo tukio la namna hiyo kikanuni halipelekei kuahirishwa kwa mechi, kwa sababu kuahirishwa kwa mechi sio nafuu ambazo zimeainishwa pindi kanuni hiyo inapovunjwa. Kanuni ya sheria inasema hivi: mamlaka zote, awe mtu mmoja au taasisi yoyote, ukipewa wajibu wa kutenda haki, kwa maana ya unakuwa kama mahakama, wataalamu wanasema nusu mahakama, quasi judicial body, yani nusu mahakama, unatamka haki za watu, unatakiwa kutamka haki zile za watu kwa mujibu wa sheria, usiende kushoto wala kulia. Sheria inasema nini? Na inakulinda we mwenyewe. Ikisema kanuni kwamba unatakiwa utoe fine ya bilioni 1, unasema bilioni 1 kwa madaha kabisa, kwa sababu wala sio wewe, ila ni kanuni, na wewe sio uliotunga.
Kurasa za magazeti.